Okay, hebu tuhame kidogo, tutarudi kwenye muziki. Tuhame kidogo kuingia kwenye private life. Miezi kama miwili iliyopita ulishare video ukiwa airport na unamsukuma mtoto kwenye kitoroli kile cha watoto. Nilipata hamu ya kutaka nikuulize mawili matatu kwamba huyu ndio anko ama vipi?
Bwana, si kila siku afu nimeongelea sana hiyo issue. Kila siku watu wanauliza vipi Ommy, familia na nini. Kwa hiyo niliopiga kama kionjo tu, labda kingine inakuja itakuwa harusi sasa. Yeah, lakini ndio hivyo, dogo yupo nini, kwa hiyo time ikifika atakuja tu.
Mama yake ni mko naye ama ndo ile kwamba mna co-parent, mnalea pamoja?
Yeah, kama co-parent.
Kila mmoja asha move on.
Ilikuwa tu, si unajua tena ujana.
Usiniambie ilikuwa one night stand.
Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo, lakini kila mtu anafanya mambo yake na time itakapofika dogo pia atakuja nini, lakini mawasiliano mazuri nini fresh. Yeah.
Okay, watu wanaoa sana sasa hivi. Wewe vipi?
Mi nishasema nasubiria msichana wa kibongo hapa nioe. Unajua hapa tuna inakuwa vizuri, yani kigombana kidogo na
Wewe umeona Beni uko Kenya na wengine wengine, Mondi Kenya, wewe vipi?
asema mimi nasema uzuri hapa, mkigombana unajua kabisa demu atakuwa kama yuko Tandale kwa dada yake huyu atakuwa yuko Vingunguti au wapi, kwa rahisi kumpata. Hapo saizi tena mmegombana, mtu akirudi kwao tena unaanza tena unaweza ukafika kule ukakutana na mzee, bwana wewe uruhusi kuingia nchi.
Yeah.
No, I'm joking, lakini mimi naamini yoyote atakayetokea na wakati, lakini sitaki kuoa kwa pressure, kwa maana pressure labda ya mashabiki au nini na nini.
Okay.
Nataka nioe manake ni family. Unajua kama wewe nikicheki mzee Sky, the way unavyoishi na familia yako, wife nini, unaona, naona kabisa kama da, yani najua kuna changamoto mnazopitia kama wapenzi, kama wanandoa, lakini kuna ile mazingira mengine bado nakuwa na adimasi, jamaa bana fresh, umeona hamna mambo mengi, lakini maisha yanaendelea, afu kila siku mko pamoja, yani usikii ma romance mara hivi na hivi, unaona?
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Thanks.
Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa, ku handle pressure ya fame na familia sio mchezo.
Yeah.
Inabidi upate mtu muelewa.
Okay. Inabidi upate mtu mwelewa, na iko wazi, amezungumza mwenyewe rafiki yako, partner wako Ali, kuhusiana na ndoa yake ambayo iko katika kidogo kuna matatizo, mama yake kaingizwa na nini. Najua ni subject ngumu kidogo, lakini nataka tu nijue kwamba kama rafiki wa Ali ambaye umekuwa ukimuona, unajua mtu ukiexperience masuala ya mahusiano yakienda vibaya, kuna stress zinakuwa za hapa na pale. Ulivyokuwa ukimwangalia imemuaffect kwa kiasi gani?
Mi naona sasa hivi, yani naona kama yuko poa tu sasa hivi na nini. Unajua hata yeye mwenyewe situations inayotokea yoyote kwenye mambo ya ndoa inawezekana yeye mwenyewe because ndo ndoa yake ya kwanza haja experience mambo kama hayo na nini. Na unaona ndio hiyo tunazosema pressure zinazoletwa na fame na nini, kuna hichi na hichi, kuna mambo yataingia kwenye mtandao, huyu atasema hichi, huyu atafanya hivi. Pengine kuna neno lilikuwa la ndani tu lenu wawili, ukashangaa limesikika nje. So kuna mambo mengi ambayo yanaweza akakufanya yakakuweka katika wakati mgumu, na kuna pressure kwamba sometime unaona da, hivi kama ngoma ikifa mashabiki watachukuliaje, na ni so kuna mambo mengi mengi, lakini so far naona kama mambo yake yako poa tu, yuko fresh kabisa. Hata ukiongea naye na nini, yani naona tu yuko fresh.
Wanawake ni kwamba kuna muda ilimchukua kidogo.
Yeah, because unaona pressure, mama kaingizwa na nini, so obvious mtu huwezi ukasema kwamba alikuwa yuko sawa, lakini so far naona mwenyewe ameweza kuihandle situation.
Yeah. Yeah.
Hata ukiangalia saizi pressure kwenye mtandao imepungua au imekwisha.
Nadhani kwa sababu pia aliweza kueleza kwa upande wake.
Ehe, na hiyo hata kuwa na ile confidence ya kuelezea pia ni mojawapo kwamba uko tayari kuongea.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo yeah, lakini mimi namtakia kila la heri.
Shemeji ni wa aina gani? Yaani kama ushapiga naye story, mkimya, mcheshi au
Yeah. She's cool, yani naweza kusema mkimya Pia akikuzoea anapiga story nini na nini, yani anajiheshimu na nini, kwa hiyo yuko poa kabisa.
Okay. Siku ile kwenye uzinduzi wa album ya Jux ulipanda stejini na ukasema kwamba madaktari wamekuruhusu kwamba sasa unaweza ukaanza kuperform, na ni muda mrefu sana hujaperform mwanangu.
Kweli, ni kweli kabisa. Na manake kuna time nilikuwa pia nakutana na zile, sometime kuna mtu anataka kuunganisha show lakini anafikiri bana Ommy yule I don't think kama yuko tayari kwa stage na nini na nini. Kwa hiyo wakati tunaendelea na management yangu kujipanga kwa ajili ya tour yangu binafsi, lakini pia nikaona si vibaya nikishare hiyo information. Mwana mwisho wa siku maisha yetu yenyewe watu wanahitaji pia kujua what's going on na nini. Kwa hiyo daktari alisema kwenye check up, alivyocheki ripoti za mwisho akasema nao unaweza kuanza shughuli zako, umeona. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu. So watu wategemee kuniona majukwani karibuni.
Okay. Na hali yako ikoje kiafya, unavyokula nini?
Kuna challenges ambazo bado ambazo daktari mwenyewe amesema hizi utaendelea kuziona, lakini unaweza kuzicontrol kwa style hii na hii. Na zingine akaniambia zitaondoka zenyewe taratibu na nini na nini. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo, unajua maoperation nilofanywa ni makubwa, unaona, sio kwamba kila kitu kitaondoka tu boom.
Yeah.
Lazima kuna vitu vitaenda taratibu. Kumbuka mtu ulikuwa mzima ni kama gari ukiishusha injini itaanza kidogo itamismisi mpaka kuja kukaa sawa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, lakini bado si vitu vya kuweza kunizuia sasa hivi nisifanye mambo mengine. Ndio maana unaona nimerudi mazoezini sasa hivi taratibu taratibu nini, lakini mwenyewe najicontrol, sio kama ile zamani talift weight kubwa, taratibu taratibu, unaona ile kidogo kidogo, lakini so far so good.
Sawa Ommy, tumalizie na hili. Ulikutana na Zari the Bosslady Nairobi, ikawa issue huku nyumbani. Sijui uliona hilo povu.
Si unajua mambo ya mitandao of course, lakini tulikutana mwisho wa siku Zari ni maarufu na mimi alikadhalika niko kwenye ulimwengu huo huo.
Yeah.
Kwa hiyo sijui watu kwa nini waliona kama big deal, umeelewa? Yeah.
Yeah.
Lakini I understand sometimes maisha yetu yamejaa pressures na nini, lakini nothing going on.
Okay. Yeah. Yeah.
Tulikutana kwa kuna project fulani ambayo Akothee ndo alitukutanisha, ambayo siwezi kuiongelea kwa sasa hivi mpaka itakapokuwa tayari, lakini ilikuwa ni kama hivyo tu.
Yeah.
Labda kungekuwa kuna kitu chochote, hata juzi si alikuwepo hapa, mbona na mimi nilikuwepo na hatukuonana, because hatukuwa na sababu ya kuonana.
Yeah. Hamkuwa na sababu ya kuonana. Yeah.
Tungekuwa na sababu ya kuonana tungeonana, lakini hatukuwa na sababu.
Okay.
Kwa hiyo sometime maisha unaweza ukajikuta unaogopa hata kupost kwa sababu watu watafikiria hivi na hivi, kumbe wewe unaweza ukawa huna hata hiyo intention.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu niliona pia, nilikuwa nasoma comments kwenye post, watu wana, of course kuna watu wakawa wanasema oh, lovely couple, tutafurahi mkiwa pamoja na nini.
Lakini Zari kila siku anaposti ana bwana wake na nini hao. Yaani Watanzania unaweza ukajikuta una fall in love kwa sababu ya mitandao.
Okay.
Kwa watu wakisema hivi, nice couple, na je, una uhakika huyo mtu unampenda au pressure za comment ndo zinakufanya uone nice couple kweli?
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ngoma gani tatu unasikiliza za wasanii wa Bongo mpya?
Ya Mario ile bonge moja la ngoma, my favorite, hata yeye mwenyewe anajua.
Bonge moja la ngoma.
Nadhani uliona kwenye uzinduzi wa juzi.
Yeah, niliona.
Yeah.
Yeah.
Ile unaringa umepima. Alafu we endelea tu.
Yeah, Mwana FA.
Mwana FA punchline sio mchezo.
Hatari, hatari.
Uzuri nilikuwa nayo kabla haijatoka.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa natamani, oya inatoka lini bwana, acha kuzingua.
Umfurahi wengi.
Tufurahi wengi, maana sometime nataka kuiplay kwenye gari nimepakia mtu nashindwa.
Ah, confidential bado.
Kwa sababu confidential mtu kakupa bwana, sikiliza wewe tu.
Yeah. Yeah.
Tunajuaga zile za wasanii na sometime natumiana ngoma nini.
Yeah.
Alafu pia nasikiliza Niokote ya Niokote ya Maua Sama.
Hiyo kote.
Iokote ya Iokote ya Maua pia. One of my favorite.
Siku ile kwenye ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Siku ile nakumbuka na Nandy ipi?
Ya Nandy Pia hii Kiza Kinene.
Hatari sana.
Yeah. It's musical, you know.
Yeah.
Yeah. Alafu
Sauti Sol kama wamepata instrumental ambayo inawafanya wafunguke kimelody zaidi.
yes, that's why nasema kama unapenda mziki nafikiri unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo yeah, ni ngoma nyingi na
Siku ile kwenye uzinduzi wakati ana perform Darasa nilikuwa unafuatilia mistari.
yes, nimesahau na ngoma ya Darasa hii. Yeah, lakini yani hizi ngoma ambazo wametoa nyingi nyingi zina
Kaachia nyingi sana kali. Kuna ile na Mario pia.
kuna ile na Mario, alafu unajua yani kuna ile na Jux, alafu kuna Relax.
Kuna Jux, yeah. Okay.
Relax is one of my favorite pia.
Okay.
Kwa hiyo you know Darasa, ma punchline ya Darasa sio mchezo juu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nyingi nasikiliza pia, yeah.
Bana Ommy, nashukuru sana mzee kwa kupata opportunity hii. Nadhani next time sasa tutaongea tukiwa tumependeza pamoja sehemu nini.
Kabisa. Wewe unajua wapi pa kunipata.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuonana na kuongea, kupanga mawili matatu. Nachofurahi tu brand inazidi kukua.
Shukran.
Kwa hiyo hilo ndo la muhimu.
Au sio?
Tuendelee kupambana.
Unawaambiaje mashabiki wako? Kitu gani wategemee na kitu gani cha kuwafurahisha?
Cha kuwafurahisha kabla ya mwaka kuisha, pengine kuna ngoma kama 4 hivi bado zinakuja. Kwa hiyo yeah, naendelea kudrop, yani see, I'll never stop.
Sina shaka na hilo kwa sababu tayari ushathibitisha hapa katikati ngoma ulizoachia mwaka huu, big projects.
So nachosema ile momentum iendelee kuwepo, na unajua nyimbo, siri ya nyimbo unaweza ukaifanya hii ikahit, hii ikahit kidogo, hii inaweza ika kawaida, lakini kama zipo etoa. Hiyo ndo mimi nafikiri siri kubwa ya usanii sasa hivi ni kwamba lazima utoe nyimbo. Yeah.
No matter what. Bana, asante sana mwana Essence kwa kuwa nami. Nimekuwa na Ommy Dimpoz, nimekutana naye sehemu nikasema itakuwa poa kama tuki catch up kwa mawili matatu. Asante sana, bila shaka umeenjoy. Fuatilia ngoma yake mpya inaitwa Show Me What You Got, au sio? So fanya hivyo na subscribe kama hujafanya hivyo katika channel ya Essence ili uendelee kupata interviews na story nyingi sana hapa hapa. Frederick Bundala Skywalker.